Wasanii wengi wananipenda mimi. Mimi ni rafiki wa wasanii karibia wote. Hakuna msanii ambaye ukiona msanii anipendi, ujue huyo ana chuki zake binafsi. Mimi Harmonize ananipenda. Harmonize ananipenda mimi. Umeelewa vizuri? Na hela ananipaga Harmonize. Sijui kama unanielewa vizuri. Diamond Platnumz ananipenda. Umeona leo mic yake hii hapa. Kanipa media TV. Baba Levo, chukua hiyo TV ichezee unavyotaka. Wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Diamond. Kwa sijui kama unanielewa. Niko naichezea Wasafi ninavyotaka. Sasa unataka nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Ukija kwenye upande wa wasanii wengine Rayvanny, sijui Mario ndo ananipenda kichwa kuuma. Unaelewa vizuri. Hataki mtoto kumwangalia mtoto wake, lakini tunajua labda anaogopa mtoto anaweza kupata mapua kama ya kwetu. Kwa hiyo kujaribu kubalance gender. Lakini wasanii wengi wakubwa watakuja pale. Tutawapa nafasi, wana nafasi yao. Lakini Diamond Platnumz ameniahidi atakuja. Umeona? Lakini kwa sababu ni Diamond achekeshi ambaye hatakuja na itaboa zaidi asipokuja Saidi Saidi, Neila, Profesa Hamo, Dogo Pepe au Konkara au na, kwa sababu wao ndo performer. Hao wengine wanakuja kwa ajili ya kupata burudani pia. Unaelewa vizuri? So imekaa hivyo, wao wanakuja kutusupport. Kwa Diamond Platnumz show iliyopita hakuja, lakini alinipa TV, alinipa kila kitu bure. Nenda kavichezee. Utamlaumu huyo mtu? Unakuwa umechanganyikiwa basi. Unamtaka nini cha moyoni? So bwana Lukuga, hamna kitu. Tunatumia TV yake kutangaza makampuni Magic Builders, Alban Megastore na kila kitu. Sasa ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu atashangaa. Mbona unalia kunizidi? Lakini hiyo ni kwa sababu ni upendo nilionao kwa namna ambavyo amenifungulia njia ya Lukuga. Hapo sio bwana. That is, sasa hivi mimi ni CEO na watu ambao wananisupport, tunafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. Kweli show iliyopita nilifanya na Ndalo pamoja na Leonardo na tulifanya kitu kinaitwa sold out. Tuliuza tiketi kupitiliza. This time nikaona sasa ni muda tuachane na mambo ya ushindani tu, ni muda watu wapate burudani. Neila Manga, kiuhalisia mimi nikizungumza hapa nitaonekana kama ni kielele, lakini Tanzania inajua kwamba ni binti ambaye kwa sasa kasimama kwenye namba moja katika mabinti ambao wanachekesha Tanzania. Kila mtu ana upepo wake. Kuna upepo unakuja huu sasa hivi ni wa Neila Manga, na upepo unaweza kuja kwa msanii mwingine pia. Kwa hiyo tuliona ni nafasi ya kumpa binti nafasi ya kuonyesha kipaji chake, lakini kupata riziki kupitia kipaji chake pia. Saidi Saidi ni hamna mtu ambaye hamjui. Saidi Saidi hivi vitu vyote anavyozungumza hatani, ni mmoja kati ya vijana ambao wana talent kubwa, uwezo mkubwa wa kuchekesha, ni kipenzi cha viongozi wa serikali. Ukikaa na watu kama wakina Mheshimiwa Nape Nnauye, watu kama wakuu wa wilaya hawa wakina Mwana FA, wa manaibu waziri wa michezo, watakwambia Saidi Saidi ni moja kati ya kipenzi chetu, tunapenda kuangalia namna anavyochekesha. So tukasema lazima tumpe nafasi pia ya kuweza kufanya hayo, lakini kwa kuipa ukubwa show yao tukaongezea Mkenya Profesa Hamo ambaye anatoka Kenya kuja hapa Tanzania, lakini kwa kuonyesha upendo wa comedian, kama tunapendana tutasapotiana. Ndio maana tuko na Dogo Pepe, au sio bana? Tunaye Dogo Pepe, tunaye Headmaster, tunaye Konkara, tunaye Mjeda, tunaye Tina Rogat kwa ajili ya kusapotiana. So kwa namna moja au nyingine tunataka kufanya jambo lingine kubwa tarehe 26 pale Mlimani City, na ndio maana tunasisitiza chukua tiketi zako mapema katika maeneo ambayo tumeyataja, au nunua kupitia online Nilipe app. That is
Kwa faida tu ya watu wengine pia kwenye hizo tiketi VIP na nini zikoje hasa watu waweze kufahamu.
VIP tunauza shilingi 50,000, regular tunauza shilingi 20,000, lakini pia tuna makochi kwa ajili ya watu ambao makampuni, mabenki na taasisi mbalimbali. Kochi la watu watano linauzwa milioni 2, kochi la watu watatu linauzwa milioni 1, kochi la mtu mmoja linauzwa 500,000. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi nachukua kochi langu mimi peke yangu nikae. Kuna mtu anaweza kusema tunao pia kochi la watu wawili linauzwa 700,000. Kwa hiyo mtu anaweza kusema nakuja na mke wangu nalipa 700,000 nikae na mke wangu. Kuna mtu mwingine anaweza kusema nakuja na mke wangu na dereva, anachukua kochi la watu watatu. Kuna mtu mwingine, sisi ni kampuni, tunakuja kama kampuni, tunawapa kochi la watu watano, wanakaa watu watano, wanakuwa wanaweza kujadiliana, kucheka huku wanapiga story na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo kuna makochi, lakini kuna tiketi VIP na kuna tiketi regular.
Last time ulisema Diamond atakuwepo na ulitengeneza mpaka cover, lakini hatukumuona. Lakini japokuwa pia tunaona wasanii wengine kama Rayvanny, lakini pia Lunya alikuwepo na nini.
Yeah.
Time hii hapa tutegemee kipi hasa Diamond na watu wengine ambao watakuwepo surprise na nini?
Wasanii wengi wanataka kuja na wengine tutawazuia kwa sababu Tukiweka mlundikano wa wasanii pale watakuja wote. Kwa hiyo tutachagua wasanii wachache ambao watakuja kwenye show hii na wasanii wachache ambao watakuja kwenye show nyingine, kwa lengo la kuwapa nafasi pia watu wa kawaida waweze kuangalia show hii. Sio show ya kupafumia wasanii peke yake. Machache ili tuweze kusambaa, twende tukaendelee na mambo yetu mengine. Yoyote mwenye swali na hichi ambacho kinaendelea hapa, mwenye swali? Okay.
Kwanza hongera sana, nimekuwa ni mwendelezo mzuri wa event zako.
Yeah.
Umesha plan labda kwenda baadhi ya mikoa mingine baada ya hii issue kuisha?
Sisi tunafanya kazi na Magic Builders International, ndio mdhamini wetu mkuu. Kwa hiyo wao wako nchi nzima Tanzania, bidhaa yao ya White Skim All Put pamoja na Magic Gypsum Board zote ziko nchi nzima. So wao wanaweza wakachagua ni wapi ambapo wanataka tuwapelekee burudani. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu ni mikoa na majiji kuendelea kununua bidhaa za Magic Builders International ikiwemo White Skim All Put na Magic Gypsum Board. Wao wakiona sehemu watu wananunua zaidi, ni rahisi kuwapelekea burudani kama shukrani ya kile ambacho wanakifanya kwao. Kwa wao watatuelekeza kama tunaenda Dodoma, tunaenda Mwanza, tunaenda Arusha, tunaenda wapi, ni wao. Lakini sisi tunamsikiliza mdhamini wetu ni wapi anapenda. Lakini tunazo show za Dar es Salaam na tunazo show za mikoani kufuatana na ratiba ya viongozi wetu ambao wanatusupport kwa namna moja au nyingine. Yes.
Pia kunauliza mwitikio wa baadhi ya mikoa mingine kuja kwenye hii show uko vipi?
Kiuhalisia, watu wengi wanapenda comedy, watu wengi wanapenda kucheka, na sisi tumetoa fursa ya watu kununua tiketi online. Unajua maana kutoa fursa kununua online, ukiwa Kigoma, unajua tarehe 26 nitakuwa Dar es Salaam, unao uwezo wa kununua tiketi ukiwa huko huko kupitia Nilipe app. Nilipe app, ukiingia pale utaona picha Saidi Saidi na Neila wakikuonyesha kwamba tiketi zipo. VIP ni 50,000 ambayo utakaa mbele kabisa, lakini regular itakuwa ni shilingi 25,000 kwa mtu ambaye anaweza kupata, na tunataka watu 1000 peke yake. Ikifika watu 1000 tunafunga mauzo. Yes. Mwenye swali mwingine? Mwenye swali mwingine? Mwenye swali mwingine? Ya ile ambayo tumeizungumza hapa. Okay.
Kwa hiyo kwanza mimi nikupongeze sana kwa kile ambacho umekifanya.
Na
Unajua watu wengi sana ambao wanaanzisha vitu vyao kukiendeleza inakuwa ni vigumu sana, lakini sasa hivi ni show ya pili, lakini tunaona pia hata mwitikio wake ni mkubwa sana.
yeah.
Tuanzie kwanza kwenye selection ya wasanii. Iliyopita ilikuwa ni Ndaro na Leonardo, ilienda vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Uliangalia kipi hasa kati ya Saidi na Neila mpaka ukaamua tuwalete leo?
Yes, ni
Bongo Trendy TV.